Tifa Media.
Everywhere.
Tukiwa bado katika mfululizo wa makala zetu kuhusiana na mwingiliano wa wageni na biashara katika pwani ya Afrika Mashariki, hususan Tanzania, Dr. Thomas Biginagwa, mtaalamu na mtafiti, alitueleza mambo mbalimbali kama vile mji wa kale wa Rhapta na kuingia kwa wageni kutoka Mashariki ya Kati, Iran, Iraq, Yemen na wale kutoka Mashariki ya Mbali hususan China na bara Hindi, na biashara kutoka nje na wenyeji, na hasa kuanza na kushamiri kwa biashara ya pembe za ndovu, miti ya mikoko na biashara ya utumwa. Katika kipindi cha leo, Dr. Thomas John Biginagwa anazidi kufafanua na vipi kuhusu kustawi kwa utamaduni wa Uislamu pwani ya Afrika Mashariki.
Kwa pwani yetu ni tofauti. Unajua hata ukienda leo hii ukiwa ni kakisiwa ambako kamejitenga, hakiko kwenye pwani ya bara kabisa. Ni kisiwa ambacho kimejitenga. Kwa hiyo hata kwenye swala zima la usalama Kilwa ilionekana kuwa ni eneo zuri, lakini pia ukarimu. Ukarimu wetu huu haukuanza leo, umeanza siku nyingi. Umeanza siku nyingi. Kwa hiyo wafanyabiashara wakaona aha, hapa ndio pa kufanya biashara na hawa watu, lakini pia baadaye wanasema kwamba hapa ndio pa kuanzisha makazi yetu. Kwa hiyo ni historia ambayo kidogo ni nzuri, ambayo lazima tujivunie sisi kwamba tunaviashiria hivyo ukilinganisha na pwani nyingine zote hizi, na hasa kusini mwa Tanzania kama vile Msumbiji. Hiyo ni wazi kabisa kwa sababu ndicho kipindi karne ya tunaita ni karne ya 7 ya 8 ndipo tunaona ujio mkubwa wa hawa wafanyabiashara kama nilivyosema, kutoka maeneo ya Ghuba, kutoka hizi nchi za Uislamu, na ndicho kipindi ambacho Uislamu ulikuwa unakuwa na kusambaa. Kwa hiyo ni kweli walihusika kwa kiwango kikubwa sana kusambaza hii dini ya Kiislamu na Uislamu, maana kuna dini na Uislamu. Kwa maana hiyo ndio maana tunaona miji kama ya pwani hii Uislamu umeshamiri sana mpaka hapo baadaye ulivyoanza tena kutoka maeneo ya pwani kuingia ndani. Kwa hiyo uko sahihi kwamba biashara hizi zilikuwa ni kichocheo kikubwa sana, sio tu kuleta, lakini pia kukua kwa Uislamu kwenye pwani hii ya Afrika Mashariki.
Mtembezi Muhammad Abdullah Ibn Batuta anasema kwamba alipotembelea na kufika mji wa Kilwa Kisiwani miaka 1300 aliwakuta wenyeji wa hapo ni Waislamu na wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Na ushahidi katika hilo unapatikana katika hati zao za ndoa, talaka na mirathi. Anazungumziaje hili?
Na utofauti mkubwa wa Kilwa ni kwamba hata wale wenyeji mimi naweza nikasema kwamba hata wale wenyeji wa pale wameendeleza utamaduni au baadhi ya tamaduni mbalimbali za zamani sana. Nashukuru pia unaniambia hilo, lakini kama nilivyokuwa nimekuambia, hata huu ujio wa shanga, kila kipindi tunaona ni shanga shanga shanga. Tafiti zetu zinaendelea kubaini kwamba wakazi wa Kilwa ni watumiaji wakubwa sana wa shanga hizi, na wanazitumia katika mazingira mbalimbali, kwa kazi mbalimbali. Kwa hiyo ule mwendelezo upo, sio tu kuanzia karne hiyo ya 8 ya 9 mpaka leo hii. Kwa hiyo tunadhani kwamba hata kwa mfano kile cha mkazi wa Kilwa anapokuambia shanga nyeupe ina kazi gani, sisi kama archaeologist, wana archaeolojia tunaweza tukaanza kufikiria kwamba kwenye uchimbuzi wetu huku ndio maana tunakutana na shanga za rangi hii, au nabaini kwamba matumizi ya shanga fulani ni makubwa sana kwenye jamii hiyo. Na tunapokuta kwamba tumechimba tukapata shanga za namna hiyo ni nyingi, maana yake tunaweza tukapata matazamio hayo kwamba kumbe utamaduni huu wa kutumia shanga nyekundu au shanga nyeupe au za bluu haujabadilika tangu enzi na enzi kipindi hicho.
Taifa moja, lugha moja, kwa maana ya kwamba wenyeji wa Kilwa Kisiwani walikuwa wanazungumza Kiswahili fasaha kabla ya ujio wa wageni. Wapo wanaodai lugha ya Kiswahili inatokana na lugha ya Kiarabu. Nini maoni ya Dr. Biginagwa katika msuguano huo?
Mimi ningedhani ni mwingiliano.
Ningeliweka hilo kwamba ni mwingiliano 50 kwa 50. Sasa shida ni kwamba lugha pia zinabadilika. Kiswahili cha miaka 100 iliyopita ni tofauti na Kiswahili cha leo hii. Kwa hiyo hata ule utohoaji, kutohoa maneno kutoka lugha ama ziwe ni za wenyeji au kutoka lugha za wageni, na yenyewe imekuwa ikibadilika kutoka kulingana na muda unavyokwenda. Lakini ningedhani kwamba alichokibaini Bwana Batuta ndicho hicho. Panaweza pakawa pia historia za baadaye za kuvutia huku. Hiki kilikuwa sana ni huku, hii lugha ilikuwa sana ya wenyeji, na wengine akasema hii lugha ilikuwa sana ya wenyeji, lakini mpaka leo kuna maneno mengi sana. Kiswahili kina maneno mengi sana ya Kiarabu. Kimekopa maneno mengi sana ya Kiarabu, na hasa Kiswahili hiki ambacho kinaongelewa pwani hii. Kwa hiyo nisingetaka kuingia ndani sana katika hilo, lakini ningedhani kwamba alichokibaini mtembezi huyo ndio hicho. Na mimi ningedhani kwamba ni 50 kwa 50. Anapokutana mwenyeji na mgeni, lazima kuna kitu atakitengeneza hapo cha mawasiliano, na lazima kutakuwa na misamiati ya kutoka pande zote mbili. Nyie hiki mnakiita hivi, sisi hiki tunakiita hivi. Kwa hiyo sisi wote tutakiita lipi? Mwingine atashindwa kutamka neno fulani, wakaona ni bora tutamke la mwenzetu hili kwa sababu liko. Lakini pia hizi tamaduni ukumbuke zinaendana pia na tunasemaje Kiswahili, material culture, yani vitu vyenyewe ambavyo unaletewa kitu ambacho hukuwa nacho. Kwa hiyo utalazimika kutumia jina la yule aliyekuletea, si ndio? Hatukuwa na kompyuta kwa mfano. Zilivyoingia tulianza kutumia neno kompyuta, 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 mpaka baadaye sana ndio tukaja kutengeneza neno letu, sijui nini, mpakato, sijui ving'amuzi, visumbusi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani ningeliweka katika utaratibu huo kwamba ni mwingiliano ambao unatengeneza lugha ambayo ni, na isingekuwa rahisi kwamba wageni waje wamalize lugha za wenyeji alafu walazimishe wenyeji waanze kuongea lugha zao, au wenyeji walazimishe wageni kwamba acheni kabisa lugha zenu, jifunzeni za kwetu. Ni mchanganyiko, wazungu wasema ni branding.
Afrika tegemezi kweli. Nilikuwa sijui, lakini Afrika ni tegemezi. Ndio. Afrika ni tegemezi kweli kweli, mawazo tegemezi, uchumi wanajenga tegemezi, institutions zao tegemezi, viserikali vingi corrupt na vinalindwa.
Je, ni kabila gani mahususi lililokuwa mstari wa mbele katika biashara ya utumwa nchini Tanzania enzi hizo kati ya wenyeji na wageni hao? Msomi huyu anafafanua.
Karne ya 18, 19 tunafahamu kwa mfano kuna Wanyamwezi, kuna Wakamba kutoka kule Kenya, leo hii ndio inaitwa Kenya. Huku kusini kuna Wayao na kadhalika. Lakini kwa kipindi hicho cha mwanzo ni ngumu sana kuelezea kwamba ni makabila yepi hasa yalikuwa yakihusika kwenye kuleta pembe za ndovu. Wapo watafiti wanaosema kwamba kipindi hicho cha mwanzo pengine pembe za ndovu zilikuwa zinapatikana sana kwenye pwani, kwamba tembo walikuwa ni wengi sana kipindi hicho cha mwanzo, na kwa maana hiyo hawakuhitaji kuingia ndani sana bara kwenda kutafuta tembo hao, kama tunavyoona kwenye vipindi vilivyofuata. Na watafiti wanakuja kubaini kwamba pengine baada ya kuwa wamepotea, wamepungua pwani, ndio ililazimisha sasa misafara ianze kutoka pwani kuingia ndani huko kwenda kutafuta hizo pembe, kwa sababu ilikuwa ni bidhaa ambayo ilikuwa inahitajika kwa hali na mali. Kwa maana hiyo basi, kwa maana ya makabila, kipindi hiki cha mwanzo ni ngumu kulielezea, isipokuwa ningeweza kusema kwamba ni wenyeji wa pwani.
Vipindi vinavyofuata vinajielezea. Kwa mfano kipindi hiki cha pili na penyewe, pamoja na kwamba tunaona biashara zinaanza kuingia ndani zikigusa jamii za bara zaidi, bado na penyewe ni ngumu hasa kuongelea ni kabila lipi, maana kipindi hicho haikuwa ni misafara mikubwa kama tunayoiona karne ya 18 ya 19, isipokuwa unakuta ni kikundi tu cha watu ambao wanaenda wakifanya mabadilishano hayo taratibu taratibu mpaka hizi bidhaa zinafika wapi? Zinafika pwani. Mpaka hizi bidhaa zinatoka pwani zinafika bara ndani huko, na si katika utaratibu wa misafara ambayo ilikuwa imerasimishwa karne ya 18, karne ya 19.
Unajua ya kwamba visiwa vya Unguja na Pemba ndivyo visiwa vya kwanza kutoa watumwa? Na je, ni wageni gani wa kwanza kufika Zanzibar? Dr. Biginagwa.
Wageni walikuwa wanatoka maeneo mbalimbali mpaka Uchina tumeona. Wachina sio wa leo, ndio maana tunaona sarafu zao. Kuna hawa tunaita, wakati mwingine inabidi tutofautishe kati ya Waarabu pamoja na Washirazi. Lakini tunaona kwamba Washirazi ni wa mwanzo zaidi, na ndio wenye hii miji kama Kilwa, si ndio? Kaole, Kunduchi, mpaka kule Tanga, Muhembo na maeneo ya namna hiyo. Kwa maana hiyo hii inatuambia kwamba hao pia ndio waliokuwa watu wa mwanzo kabisa kufika maeneo hayo ya Zanzibar na kufanya biashara hizo. Na kimsingi kumbuka pia hawa wanatokea maeneo hayo ambapo watumwa walikuwa wakipelekwa Iraki, na hasa Iraki kufanya hizo kazi. Kwa maana hiyo tuseme kwamba ni wageni waliotoka maeneo hayo ya Iraki ndio walifika maeneo hayo ya Zanzibar na maeneo mengine ya pwani kuchukua watumwa pamoja na bidhaa nyingine.
Akifafanua zaidi kuhusu watumwa hao waliokuwa wanasafirishwa kwenda utumwani Ghuba ya Uajemi, walikuwa Wazanzibari pekee au wengine walitokea bara?
Yote yanawezekana kwamba ama walikuwa ni wale tu kutoka maeneo hayo ya Zanzibar, kwa sababu Zanzibar imekaliwa miaka mingi, ni miaka mingi kidogo, ama walikuwa wanatoka bara wanasafirishwa kwenda Zanzibar na kutoka Zanzibar wanakwenda huko. Yote inawezekana. Naweza nisiwe na jibu rasmi ni ipi katika, lakini mimi nadhani kwamba yote pia yanawezekana, kwa sababu mpaka kipindi hicho teknolojia ya usafiri wa maji tayari ilikuwepo, si ndio? Kama tunavyoelezwa na kina Bwana Ptolemy, kama tunavyoona kwenye maandiko ya Periplus, watu wanakuja na vifaa vyao vya usafiri. Kwa hiyo si shida sana watumwa hawa kuwa pia walitoka maeneo ya bara wakapelekwa Zanzibar na kisha wakapelekwa huko Iraki na maeneo mengine. Isipokuwa ni kukumbushe tu kwamba hiki ni chanzo cha mtu mmoja aliyeweza kuona kipindi hicho, kwamba yeye kipindi hicho aliona ni Kumbaru and Lanjuya. Yaweza kuwa kwamba hayo yalikuwa yakiendelea maeneo mengi ya pwani hii ya Afrika Mashariki na hususan maeneo yetu haya ambayo leo tunaita ni Tanzania. Kwa hiyo tunaongelea visiwa vya Pemba na Unguja kwa sababu huyu bwana aliweza kuandika na jiografia yake anayoitoa inaonyesha kabisa kwamba ni Unguja na Pemba, lakini haimaanishi kwamba vilikuwa ni hivyo tu ndio chanzo cha watumwa hao. Unajua, unaweza ukatembea kwa sababu nyingi. Achilia hawa wa karne ya 19 ambao walikuwa wanatembea kwenda, wanasema exploration, kwenda kutafiti kwa ajili ya kupeleka taarifa kwao, ikapelekea kuja kwa ukoloni. Hawa wa mwanzo hawa kufahamu sababu ni ngumu, lakini pengine ni hobi tu. Batuta ametembea kweli, ametembea kweli. Nilifika Morocco miaka 3 iliyopita. Pale Morocco ana makumbusho, wametengeneza makumbusho ya Batuta ikionyesha maeneo mbalimbali aliyotembelea duniani hapa. Utashangaa Kilwa na yenyewe inatajwa, kwa sababu hata hichi ambacho tunakifahamu leo hii ni tafsiri ndogo sana ambayo ilifanywa na mtu fulani, na yeye pengine alikuwa akiangalia akitafuta taarifa zinazomhusu yeye tu. Lakini tutakapokuwa na mahusiano hayo tukaweza kupata nyaraka hizo alizoziandika kwa lugha yake kipindi hicho, Kama ni majuzuu makubwa na wenyeji kule ambao wanafahamu lugha hiyo, hata kama itakuwa ilibadilika badilika kidogo, Kiarabu cha kipindiko cha Morocco, watatusaidia kutengeneza historia ndefu zaidi kulingana na yale ambayo Bwana Batuta alifika na kujionea. Kwa sababu hawa watu sio kwamba alikuwa anafika analala siku moja siku mbili, anakaa mwaka mzima, pengine miezi kadhaa ya kutosha. Kwa maana hiyo, na walikuwa wanaandika taarifa hizi kweli kweli. Kwa hiyo nadhani hilo liko katika utaratibu huo. Tuna mengi bado ya kuendelea kujifunza.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.
Tifa Media.
Everywhere.